Ningeomba niongee na wewe kwa neno ambalo nilipewa na Bwana hapa kwetu Cleveland. Lakini Bwana alipenda aseme kwetu sisi kwa kanisa la Free Methodist Church. Ndio maana neno hilo limeshuka. Bwana amesema nikwambie kuna kanisa ambalo linaitwa kanisa la Mormon. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo kanisa lipo hapa kwa ajili ya kurubuni mioyo ya Waafrika pamoja na wazungu wale ambao hawajui. Lakini hususan ni kwetu sisi wa Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mitume wao na manabii ambao wameshasoma Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili limekuja lina neno la Kristo kwa juu, lakini ndani si wa Yesu. Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 inasema, jihadharini na manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu wako hapa kwa ajili ya kurubuni watu wa Mungu, hususani kwa Waafrika. Nakwambia mpendwa, ikiwa yupo ndugu yako ambaye ameshatembelewa na hawa wa mitume, wanajiita wa mitume, wengine wanajiita ni manabii, usisemi kwamba sikuambiwa, kwa sababu baada ya hilo kanisa kukutembelea watakuja na neno la kusema ipo misaada ambayo wanaweza wakakupa mingi, kama nyumba, kama gari. Baada ya hapo kitakachofuatia wataleta barua ya kusaini kwa kile ambacho umepewa. Kitakachokujia hapo baada ya kusaini hautakiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hususani vijana wetu wa kiume katika mafamilia wanalenga ukiwa na vitoto vile vidogo vidogo. Mpendwa, angalisha. Wapendwa, tuwe macho. Kanisa hili liko hapa Ohio na lina wamitume ambao tayari wamesoma Kiswahili kwa miezi 6. Atafika kwako, oh, ni mzungu kabisa amesoma Kiswahili. Yatakayokuja hapo utoyaweza. Asante, mbarikiwe. Twende kwa neno letu. Neno letu linasema kwamba kichwa cha neno ni sifa za mume mwema. Sifa za mume mwema katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba umtikise jirani yako, mwambie Yesu ni mzuri. Mwambie Yesu ni mzuri. Yesu aza bien. Kwa kule kwetu mwambie Yesu aza bien. Jésus azali bien. Amen. Kwa leo mimi sitosoma, lakini nitawataja watu wawili. Kijana mmoja kwa upande wa kiume na kijana wa pili kwa upande wa kike. Wachukue Biblia, nitakuwa nataja andiko hapa, unasoma huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yaani nani amejitolea kwa kusoma maandiko matakatifu? Oh Jesus. Yaani hakuna kabisa.
Toleo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Naomba mtumishi wa Mungu John Almas achukue Biblia kwa upande wa wanaume, kwa upande wa kike. Nani anaitwa Esther humo kwa watoto wa mzee Kizenga?
Ona shika kwanza.
Basi kwa kuwa hayupo, basi twende na huyu mmoja.
Shika, shika.
Bwana Yesu asifiwe.
Iko na
Tusome neno letu katika kitabu cha Methali sura ya kwanza, sura ya 5 mstari wa Methali 3:5. Methali,
kitabu cha Mathayo.
hapana, usiendi kwa Methali. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5.
Tunasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wake wa 5. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Maneno ambayo nitayasoma hapa, kichwa chake ni sifa za mume mwema katika ndoa. Moja inasema awe ameokoka kweli kweli na ameongoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niko kwa upande wa wanaume. Sijasema mwanamke hapa. Nimesema sifa za mume mwema katika ndoa kiroho. Amena. Mume huyo au mwanaume huyo awe ameokoka kweli kweli na ameongoka. Neno la pili ndo katika hiyo Timotheo ambayo imesomwa hapo, mwenye kuisimamia nyumba yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo anatuambia mwanaume awe mwenye kuisimamia nyumba yake vizuri. Sikiliza mpendwa, kuna wanaume wengine walijaliwa kuoa wanawake, lakini wao wengi hawajui kusimamia nyumba zao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta yupo mwanaume lakini ameacha mizigo yote kwa mama. Lakini Biblia pia inatuambia katika yoyo Timotheo, huwezi ukapenda kanisa na huku hujaipenda nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukapenda kuisimamia huduma ya Mungu na hujui kuisimamia nyumba yako. Amen. Kuna watu kabisa ninasema kwa upande wa akina baba hususan. Unakuta ana vipaji vizuri, ni mchungaji, ni mwalimu, ni nabii, ni askofu, anaisimamia huduma ya Mungu vizuri kabisa, lakini ya nyumbani yanamshinda. Bwana Yesu atuhurumie. Timotheo akaleta muhimizo kusema kwamba mwanaume uliyeokoka ambaye ni mwanandoa uisimamie nyumba yako vizuri, kwa sababu huwezi ukapenda Kristo na huku umeacha umetelekeza nyumba yako. Hata Mungu wa mbinguni hawezi akaibariki huduma hiyo. Itafanyika kwa kimwili, lakini kiroho Mungu anakuhesabu kwamba kuna vitu ambavyo huvitimizi vizuri. Tunakwenda kipengele cha 3. Ampende mke wake kwa upendo wa agape. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba msomaji wetu atusomee Efeso 5:25-28. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 hadi 28.
Kitabu cha Waefeso sura ya 5. Efeso sura ya 5 na mstari wa 20 na
25, 28.
25 inasema, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake,
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake,
ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji
ili makusudi alitakase kanisa na kulisafisha kwa maji
katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi Wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu, lisilo na mawaa.
katika neno, Amen. Amen. Amen.
28.
28 na mwisho.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waume mlioko mahali hapa, wapendeni wake zenu. Jamani, mpende mke wako. Kuna wababa wengi wanaishi na wake zao kama vile yani ni mtu na adui yake ndani. Anakuwa na upendo, lakini upendo ni kwa nje tu, ila kwa ndani amejificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anaishi na mke, utafikiri labda walijuanaga kipindi fulani, kipindi hichi wakawa kama vile ni marafiki. Mwanaume aliyeokoka vizuri anampenda mke wake kwa dhati, pasipo na ila, pasipo na unafiki. Mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Kristo analiangalia kanisa kwa picha ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe itakuwaje umpende Kristo na huku hujampenda mke wako? Bwana Yesu asifiwe. Funguka mpendwa. Nakusihi sana mwanaume uliyeokoka, jua kumpenda mke wako. Ninakwenda na shuka na maneno kwa kipengele cha 4. Kipengele cha 4 kinasema kwamba Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Uishi na mke wako kwa akili. Naomba msomaji utusomee hapo.
Waraka wa kwanza wa Petro
Amen. Sura ya 3, sura ya 3 na mstari wa 7.
sura ya 3 mstari wa 7 kwa waraka wa Petro.
Amen. Waraka wa Petro, amen.
Maana kila aina ya wanyama,
Maana kila aina ya wanyama.
sorry, ni waraka
No, waraka wa kwanza wa Petro au Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7.
mstari wa 7 inasema, kadhalika ninyi waume,
Ndiyo. Kadhalika ninyi waume,
kadhalika nyinyi waume kaeni na wake zenu kwa akili,
kadhalika nyinyi waume kaeni na wake zenu kwa akili,
na kumpa mke heshima
na kumpa mume na kumpa mke heshima
kama chombo kisicho na nguvu,
kama chombo kisicho na nguvu,
na kama warithi pamoja wa neema ya uzima,
na kama warithi pamoja na neema ya uzima.
kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, tumpepee Yesu. Tumpepee Yesu. Maandiko matakatifu katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 anasema kaeni na wake zenu kwa akili kama chombo. Chombo gani amesema hapa? Kama chombo kidhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Chombo kidhaifu.
Kumbuka kwamba mke wako wewe ana mamlaka makubwa sana kwa ajili yako. Usipokaa na mke wako kwa akili, ukawa ni mwanaume wa marumbano kila leo, yaani unakuwa ni mwanaume mkorofi mkorofi. Kumbuka kwamba hasira ya mwanamke huyu inaweza ikakusababishia Mungu akafunga baraka zako na mafanikio yako na mipango yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Bwana akasema kwamba kaeni na wake zenu kwa akili. Ujue jinsi ya kumlea huyu mwanamke. Usimweke kama ni mwanamke sijui ni Mchaga, sijui ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anisamee kwa sababu nimesema hivi. Kwa lugha ya Kitanzania Wachaga ni kabila ambalo waga, yani kama vile wachwa. Sasa wewe umeambiwa na Bwana kwamba mwanaume aliyeokoka lazima akae na mke wake kwa akili. Kwa sababu mwanamke anayo neema.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke ana uwezo wa kukufanya uonekane wewe una akili, ni chombo cha thamani mbele za mataifa wengine. Na mwanamke huyo huyo ana uwezo wa kukuangusha kabisa, kuonekana wewe si kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa na mke wako kwa akili baba. Kaa naye kwa akili. Kipengele cha 5, utusomee Mithali 29:18. Mwanaume awe na maono, mipango, mwelekeo kwa ajili ya familia yake. Mwanaume uliyeokoka ni lazima uwe na maono, mipango mizuri kwa ajili ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba utusomee mpendwa 29 hiyo 18. Amen.
Mezali 29:18 inasema pasipo maono watu huacha kuzizuia, bali anaheri mtu yule
Bali anaheri mtu yule
aishikaye sheria.
aishikaye sheria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pasipo maono, mwanaume aliyeokoka au mwanandoa kibiblia hawezi ukafanya chochote. Sifa ya mwanaume aliyeokoka, uwe na mipango mizuri ndani ya nyumba yako. Uwe na maono ndani ya nyumba yako. Uwe na mipango mizuri, uwe na mwelekeo kwa familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu naomba tumpepee Yesu. Amen, amen. Yaani kuna watu kabisa ni mwanaume lakini hajui kupanga mipango kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unamkuta yupo yupo tu, hajui kwamba hivi naweza nikalala alafu nikaangalia juu nipangilie nini ambacho naweza nikakifanya kwa maisha ya baadaye kwa ajili ya familia yangu. Wapo, yaani hana kabisa mwelekeo kwa ajili ya familia yake. Ni mwanaume lakini anaishi tu juu juu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume uliyeokoka, uwe na mipango, ujue kupangilia maisha, ujue kuishi na mke wako na watoto. Isiwe kila siku wewe uko baba mweleza sijui uko huko huko huko, watoto umewaacha ni mzigo wa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wanaume hao kabisa, lakini mwanaume aliyeokoka mpendwa, ni lazima uangalie ni jinsi gani ya kuishi na mke wako na watoto wako, kwa sababu wakati mnapopangilia mipango yenu mkiwa nyinyi wawili na mke wako, baraka za Bwana huwaga zinafatana na yale mafanikio yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa ni wa kumwachia mama kila kitu, ni wa kumwachia mama kila kitu, itafika nafasi mama anatereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kipengele cha 6. Inasema kwamba mwanandoa aliyeokoka, jamani, aiheshimu ndoa yake, awe mwaminifu, asiwe mzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume aliyeokoka, Biblia inasema aiheshimu ndoa yake, asiwi mzinzi. Haleluya! Hapa tunasoma kwa kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 9 hadi 11. Karibu msomaji wetu wa leo, Kaka Jene.
Kitabu cha Mathayo
Mathayo 19 mstari wa 9 hadi 11.
19 mstari wa 9.
Ndiyo, 19 mstari wa 9 hadi 11.
Nami nawaambia ninyi,
Nami nawaambia ninyi, kila mtu
kila mtu atakayemwacha mkewe
atakayemwacha mkewe
isipokuwa ya uasherati
isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine.
akaoa mwingine, Naye amwoaye yule aliyeachwa
Naye amuoe yule aliyeachwa azini.
azini.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanandoa aliyeokoka hatakiwi kuwa mzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Hautakiwi kuwa mzinzi. Kuna wanaume wengine jamani, unakuta amembeba Kristo, lakini mipango yake mingi ni kwenye zinaa. Unakuta yuko kanisani, lakini akipelekwa hospitali akapimwa, damu zake zimejana na wanawake wengi, kwa sababu tendo la zinaa linaendana na damu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haikupasi mwanaume uliokoka, uko hapa na mwanamke, uko hapa na mwanamke. Bwana hapendi. Ikiwa umeshaoa, kaa na mke wako huyu. Bwana Yesu asifiwe, kaa na mke wako huyu. Amen. Hacha kwenda unapaparika baba, unatafuta nini? Wakati ulimchumbia mke uliye naye, ulimuona ni wa thamani sana na ukampenda. Lakini cha ajabu leo inakuwa sketi ikipita unaenda naye, sketi ikipita unaenda naye, akina mama fulani amependeza pendeza unaenda naye. Mwisho wako chochote utakachokitafuta hakitakuwa na baraka, kwa sababu mke uliye naye ndani ananungunika kwa ajili yako. Sema amina.
Amen.
Acha kwenda kwenda ovyo, Bwana hapendi. Kaa na mke uliyepewa na Bwana. Mwishowe utakuja kupewa mimba, oh, kwa sababu ya aibu. Mimi naimba kanisani, unajua, naombeni mnifichie aibu. Hapana. Tabia ulionayo isikufanye wewe kujishusha heshima yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha uzinzi, acha uzinzi. Tunakwenda kwa kipengele cha 7. Mwanaume awe anamhudumia mke wake vizuri, amtimizie mahitaji yake. Bwana Yesu asifiwe. Mhudumie mke wako vizuri, mwanandoa uliyeokoka. Kuna wanaume wengine jamani, na hivi gisi palikujaga hii mipango ya hapa Marekani, wewe unafanya kazi, mwanaume anafanya kazi ndani, anafanya miaka 7 hajui kumnunulia mwanamke nguo. Bwana Yesu asifiwe. Si wapo jamani? Hawapo. Ukimwambia kwamba ninunulie nguo, anakuambia na wewe unafanya nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nunulia mke wako nguo, mpe mahitaji ya kimwili na ya kiroho. Amen. Usiwe tu ni mtu wa kutegemea mwanamke, sijui ameenda kazini alafu unakuwa unachungulia chungulia kwenye simu yake, tuangalie cheke, umepata cheke ya ngapi? Na wewe za kwako unazificha, hutaki hata mwanamke wako azione. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hallelujah.
Washakondisha bikini bakwa.
Amen. Basi tunaendelea na somo letu. Ujue mpendwa, kumnunulia mke wako nguo, viatu. Ujue kwamba na yeye ana mahitaji pia ya kumnunulia chochote kile tu. Unaweza ukatoka hapo ukaenda sokoni, akastukizia tu umemletea kitu na akafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume aliyeokoka hautakiwi kuwa golikipa. Unajua golikipa? Unakuwa ni baba mweleza. Hapa pakiwa kijiwe, mme wa fulani yuko kijiweni. Hapana. Hii sijui kukiwa sherehe fulani fulani huko ambazo hazieleweki, mme wa fulani amekwenda state. Haipendezi kwa mwanamke, kwa mwanaume aliyeokoka. Inasababisha kumfedhesha mke uliye naye ndani. Bwana Yesu asifiwe. Asiwe goalkeeper wa kulewa kileo, kama vile kunywa pombe.
Na ameokoka. Hapana. Maana unakuta ni mume wako, lakini kuna vijitabia ambavyo anavifanya vinakusababisha mwanamke wako anatembea na baridi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waga neno ambalo linasemwa, si ndio mume wa fulani yule, tumemkuta kwenye kilabu fulani. Kwani mke wako hizo taarifa zikimfikia atafurahi? Atakuwa ni mwanamke ambaye ana nini? Ana hasira hasira moyoni na wewe, na mke wako akiwa na hasira na wewe. Jamani, mwanaume uliyeokoka, baraka zako hazitakuwa na mafanikio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zako hazitaendelea. Kaa chini na mke wako. Usiwe mwanaume wa kumpampa mke wako stress. Stress ndio mnasemaga eh? Yaani wewe unakuwa ni sababu ya mawazo kwa mke uliye naye ndani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwanza tupungiane mkono namna hii. Amen. Yesu ni mwema. Kukupitia wewe mwanamke wako amekuwa ni wa kuwazawaza mawazo. Mtie moyo mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akawa na matatizo ndani ya nyumba, mfano kama vile matatizo ya familia. Usiwe mwepesi wa kumwachilia mke wako. Unacho unamtupia tu kwenye matatizo alafu unaondoka. Mwanandoa aliyeokoka hustahili kuwa hivyo. Unastahili kumpa mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kumtia mke wako moyo. Unastahili kumtia mke wako moyo. Zipo ndoa nyingi ambazo zinalia. Ana mume ndani lakini yeye ni wa machozi kila siku. Kumbuka machozi ya mke wako mpendwa ni hatari kwa maisha yako. Hebu uliza kwanza wanaume, mwanamke unaweza ukamdharau ukiwa naye ndani. Unamdharau kabisa, unamuona hafai. Lakini wakati amekuacha huyo mwanamke, mfano kama kifo kikampata, ndo unaweza ukajua umuhimu wa mwanamke. Waulize wanaume ambao wameshafiwa wakwambie mateso wanayoyapitia. Lakini wewe bado una mke wako ni mzima, unamuona sio kitu. Bwana Yesu atuhurumie. Mke wako bado anaishi, wewe unamuona sio kitu. Ni ole sana. Kana mke wako chini, umtie moyo mke wako kwa matatizo yote unayoyapitia ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uheshimu ndoa yako. Wakati unapotoka toka nje kwenda unatembea na wanawake wengine, anayefezeka ni mke wako. Bwana Yesu atuhurumie. Anayefezeka ni mke uliye naye ndani. Unafikiri kwamba atakufezesha wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kuna historia moja ambayo niliipata kwa mama mmoja. Mama huyo alikuwa ni mcha Mungu vizuri sana, ameokoka. Mume wake alikuwa kwenye kitengo cha unabii, alikuwa ni profeti. Akisimama na neno la Mungu, Mungu amesema tu. Lakini walichokifanya watu wa ulimwengu, walipita kwa binti fulani, wakamuonga binti pesa, wakamwambia hivi, tunakuomba kwa vyovyote vile ukamwangushe yule profeti, tunayemtaka ni mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti akauliza, mnamtakaje mke wake? Eti tunapenda aaibike, anajifanyaga sana, yaani aonekane kuwa sio kitu katika dunia hii. Binti akakubali zile pesa, akajifanyafanya kama gisi wanawake wanavyojifanyaga, akamwangusha yule profete na mapicha. Yule binti akawa anarekodi kila kitu kilichopita pale. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo video ikatupwa mtandaoni. Sasa cha ajabu, kulikoni kumsukumia yule mwanaume aliyefanya hivyo zile video, walikuwa wanamsukumia mke wake. Mnaona jamani, mwanaume ambaye hataki kuheshimu ndoa yake. Mwanamke ndo alikuwa anasukumiwa zile video, eti jamani, hey, angalia mume wako huyo, huyo ndo anajifanya profeti, na wewe unajifanya ni mama profeti. Angalia gisi umeaibika. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu atuhurumie. Yule mama kulikoni kupanda viwango, alishuka viwango. Amen. Kwa sababu tayari mume wake yuko wazi kwa kibinti tu kidogo kidogo tu ambacho kwanza kikiwekwa hapo na mke wake wala viendani. Aliaibika, akachekwa, alifika nafasi mtumishi wa Mungu huyu mama, yani akajisikia kwamba hata mambo ya Mungu aachane nayo. Lakini kwa sababu Mungu ni mwema, wakina mama walimtia nguvu, wakamshika mkono, wakamsaidia kwa maombi, akaimarika tena kwa kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunashuka kwa kipengele kingine kinasema kwamba chumvi ya ndoa nzuri. Chumvi ya ndoa nzuri, msomaji wetu atusomee Marko 9:44 hadi 50, 49 hadi 50.
Marko 9:44
Ndiyo, 49 hadi 50.
49
Ndiyo.
inasema, kwa sababu kila mtu
Kwa sababu kila mtu
atakiwa chumvi kwa moto.
atatiwa chumvi kwa moto.
50.
50 yake inasema
Chumvi ni njema,
chumvi ni njema,
lakini chumvi ikiwa si chumvi tena,
lakini chumvi ikiwa si chumvi tena,
mtaitia nini ikolee?
mtaitia nini ikolee?
Muwe na chumvi ndani yenu,
Muwe na chumvi ndani yenu,
mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
mkakae kwa amani ninyi kwa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chumvi imelinganishwa na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume akiwa hana hulka nzuri kwa mke wake, hiyo ndoa haiendi kabisa. Amen. Kuna wanaume wengine hajui kuongea na mke wake, yaani amekuwa ni mkali mkali tu, wewe mama fulani, sijui na nini. Yaani unakuta mtu ni mkali, badala kumwambia mke wake kwa furaha, kwa amani, yeye anakuwa ni wa hulka za ukali. Sasa ikiwa huyu mama uliye naye hajakuelewa wewe ni mkali, hamwezi mkaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamwezi mkaishi. Uwe na maneno mazuri ndani ya kinywa chako, maneno ya kukolea, maneno ya kukoleza chumvi.
Wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuongea na mke wako jamani. Ii Yesu we. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuongea na mke wako. Usiwe ni baba wa kupayuka payuka. Utasababisha mke wako awe mwoga kwako. Yaani kwamba endapo angejiachia kwako, yeye sasa atakuwa na roho ile ya woga.
Oh, bunda kwa bi. Bunda ni mwenda mwana oh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mene. Rekodi oh nya oh.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo mnatakiwa kufanya kama chumvi au mambo ambayo wanandoa wanapaswa kuyafanya pamoja. Moja, maombi ya pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kwenye chumvi. Chumvi ni kitu ambacho kinawekwa kwenye mboga, si ndio jamani? Lakini ikiwekwa nyingi sana, mboga tena inakuwa vizuri. Wengine wanasema sijui tumwage, tuchukue ule mchuzi tumwage, tuweke maji tena. Hata kama hizo mboga zikiletwa zimewekwa maji, zinakuwa hazina ladha, si ndio? Kwa hiyo chumvi ni kama kitu cha kukoleza ndoa yako. Uangalie ni jinsi gani ya kuilinda ndoa yako iwe vizuri. Baba uliyeko mahali hapa, baba ambaye umeokoka. Moja, maombi ya pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajui kuomba na mke wake pamoja, na ameokoka kabisa, ni mtumishi wa Mungu, ana huduma kanisani leo.
Shangale wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Anza kufanya nini? Kuomba na mke wako pamoja. Fanya ibada na mke wako Bwana Yesu aturumie. Muombe pamoja. Amina. Neno la pili nasema kutembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanandoa waliookoka ni lazima mtembee pamoja. Tembea na mke wako pamoja. Mwambie mke wangu vaa na mimi nivae, leo tunakwenda bichi. Haleluya. Mke wa Simo, unasikia? Kamwambie mume wako nyumbani kwamba baba, leo ikiwa ni kanisani twende pamoja, sibaki na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na mume wako pamoja. Katika kule kutembea pamoja kunaleta kitu kingine kwenye hisia za ndoa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna wanaume wengi alimuoa mke wake yeye mwenyewe akamuona kwa macho yake haya, lakini ukifika wakati wa kutembea pamoja anakuwa anamsikia mke wake aibu. Si wapo? Sasa unamwona mke wako aibu kwa nini? Tembea na mke wako, haleluya. Tembea na mke wako pamoja. Mwanamke, mwanaume uliyeokoka, nyata na wabelome. Ingela nyumba kwa hata mwenda. Si ajabu mwambie, naomba nichagulie nguo ambayo nitatembea nayo. Naomba utembee na hii. Tembea na mke wako pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani.
Tabancho kola maguta magari.
Hakuna kwamba eti Yesu sijui kwenye gari hakuna mafuta, unafanya kazi. Yaani wachukua kwanza muda wako ukatembee na mke wako pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele chake cha 4 kinasema kula na mke wako pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unakuwa tu ni wa kupika chakula, unakwenda kumpangia huko, wewe unakula na vitoto kule jikoni. No. Ndiyo mmeshazaa watoto, lakini utenge muda wa kula na mume wako pamoja. Tenga muda wa kula na mke wako pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mnakula naye, huwa unamwangalia usoni, huwa unacheka na mume wako, muulize hichi chakula unakionaje? Haleluya! Jamani wanandoa, kula na mume wako pamoja. Hata kama umekuta mama zako mkwe, umekuta baba mkwe yupo na yeye ana mke wake, na yeye anapaswa kula na mke wake pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walioko wengi wanandoa jamani, yani unakuta yeye yuko kude, mwanaume yuko kubede, huyo anachukua kachakula kake anaenda kukulia kule kwenye kwe. Mwingine anakulia hapa mezani. Hapana. Mwanamke au mwanaume aliyeokoka ni lazima ajue kula na mke wake pamoja. Hata kwamba atakuwa yeye hajawa mzoefu, wewe fanya jitihada zako zote uwe unakula naye pamoja. Nafikiri tunataka kumaliza somo letu. Kipengele cha 5 kinasema cha 4 kinasema kupanga mipango pamoja. Mwaka huu mke wangu tutajenga nyumba Afrika. Uko pamoja na mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu ni lazima hapa nyumbani kwetu tununue nyumba. Upange mipango pamoja na mke wako. Muulize kwenye akaunti yako kuna pesa ngapi, akwambie ukweli na wewe mwambie ukweli, ili mtafute amani kwenye ndoa yenu, au mtafute upendo wa dhati kwenye ndoa pia pamoja na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Kipengele cha 5 kinasema kwamba kucheka na mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, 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 amina.
Jamani, kuna wanaume ambao hawajuagi kucheka na wake zao.
Ndani ya ndoa. Yaani unakuta ni mwanaume hana mudi kabisa wa kucheka na mama aliye naye ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye amekuwa ni mwanaume wa kufungafunga sura tu. Hata mtaani huko kuna wanawake wenzake wanamuuliza, hivi kweli yule mme wako waga mnacheka naye? Wapo wanawake ambao waga wanaulizwa hivi. Kaa chini, cheka na mke wako, piga stori za kuchekesha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama alikuwa na hasira kiasi gani, tafuta mbinu mbadala za kumfariji yule mwanamke ajisikie kwamba nina mume ndani aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninashuka kwa kipengele cha 6 kwa sababu masaa yetu yanatutupa. Kutembea kipengele cha 6 kinasema kuoga pamoja. Abechangibwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kosa wanandoa waliookoka kuoga pamoja. Amena. Chukua fursa ya kuoga na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Enda make ma bwela wabe lobe nibo twende tuoge. Nenda kaoge na mume wako. Mwanandoa uliyeokoka sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutembelea familia za pande zote mbili, familia ya kwao na mume, familia ya kwao na mke, ni mipango ndani ya ndoa yako. Usiwi tu wewe ni mwanaume ambaye haujaeleweka, yaani ujue hata kwamba mama yako mkwe yupo, baba yako mkwe yupo, hata kama hayuko hapa, mashemeji, labda panaweza pakawa hata ndugu alikuwa ni shangazi yake. Huna mudi kabisa wa kusema leo mke wangu naomba uvae twende kwanza tumtembelee shangazi. Bwana Yesu asifiwe. Tembelea familia zenu nyinyi wote wawili. Nenda, ikiwa ni leo, panga leo tunakwenda kwa ba mkwe. Ikiwa ni wiki ijayo, wiki ijayo tunakwenda kwenu. Amen. Usiwe ni mwanaume wa kulaumika. Awaki olobo we. Haipendezi kwa mwanaume aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Loba wa fulani tatona mwana kano becho. Zipo familia ambazo zinasema wakwe zao hivyo, zipo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hana mudi kabisa wa kusema kwamba naweza nikatembelea familia yake na mke wangu. Jamani, mwanaume uliokoka, jua kutembelea familia ya kwao na mke wako. Jua kutembelea familia ya kwao na mume wako. Tunakwenda kwa kipengele ya asali ya ndoa, na ndivyo vipengele vyetu vya mwisho. Soma ile Methali 16:24.
Mithali
Methali 16:24.
16:24 inasema, maneno yapendezayo
Maneno yapendezayo
ni kama senga la asali,
ni kama sega la asali, ni tamu,
ni tamu nafsini na afya mifupani.
ni tamu nafsini na afya mifupani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Maneno yapendezayo. Maneno ni kitu kinachotoka ndani ya mdomo wako. Amen.
Amen.
Yaani kuna mwanaume hajui kuongea na mke wake. Unajua sega la asali ni kile kitu ambacho asali zinakujaga zinaacha mavi yake mule. Au unaweza ukachukua chupa la asali ukamaliza asali yote, lakini mle ndani kuna kuwaga vijiasali asali ambavyo vimebaki. Yamkini watoto wanaweza wakakichukua, wanakuwa wanalambula lambula, wanafikiri labda asali bado imo. Si mmeshaviona jamani? Sasa Methali hii 16 inatuambia kwamba 29, maneno yapendezayo ni Ni kama sega la asali. Yaani wakati uko unaongea na mke wako, angalia lugha za kusema na mama uliye naye ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna neno ambalo unaweza ukamwambia lakini ukashindwa kulisema kwa sababu hujui kujenga maneno ambayo yanaweza yakamfanya huyu mama akuelewe. Angalia maneno ambayo unaweza kuwa unaongea na mke wako ndani. Kwa upole. Mlee mke wako kwa upole, kwa amani. Ndoa yenu iwe na amani. Basi tunaomba tusomee Methali 29, Methali 27:9 na ndio mwisho hapo.
Methali 27:9.
27:9 yake.
Martamu na manukato
Martamu na manukato hufurahisha moyo,
huufurahisha moyo, kadhalika utamu wa rafiki ya
kadhalika.
Wana mahubiri male raha.
mtu
Hii mahubiri mimi nakomana.
utokao katika kusudi la moyo wake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hii mahubiri male wana manya
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kumaliza somo letu.
ndio iendelee tu hadi usiku.
Amen.
Amen.
Jitahidi uwe unajipaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanaume aliyeokoka hatakiwi kuwa anaoga asijui kupaka mafuta. Mafuta tu unayojipaka yanasababisha kumletea mke wako hisia zingine kwenye ndoa. Asante, na neno hilo likae kwenu na kwa mtu.
Amina, amina, amina. Na mimi nitakuwa kama wewe. Ni rekodi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema amena.
Amina, amina.
Leo sisi wanaume tumenyeshewa na mvua. Amen. Na kama haukusikia, na ndio maana mwanzoni nilisema kama wewe kidonge chako hakipo, wikae kimya. Sisi vidonge vyetu vimeshuka. Na kama una mke wako hamuheshimu, jitahidi. Kama wewe unaacha mke wako unaenda na wake wengine, usiseme haujaambiwa. Umeambiwa. Tena katoa mfano wa wabinti ambao wanaoangusha wengine. Sio mimi, ni neno la Mungu. Amen. Na mimi naweza nikakupa mfano wa binti Mkristo. Yeye alitoa mfano wa binti mpagani kwa kuangusha. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anaenda na hubiri. Yeye huyo mhubiri inataka fanana na mahubiri na asu
Asubuhi ni karibu, usimame, usimame.
usi siku
Siku heri ya Sabato ya milele ni karibu,
yani nada
na dalili zake Yesu hapo zitaonekana,
hapo naro
na rohoni tunaona Yesu atatumiliki upendo na amani.
kwa bara
Baragumu litalia, nasi tutalisikia.
nasi Yesu
Karibu sana
kutu
kutukaribisha kwake.
Yesu
Yesu yu karibu
kutu.
kutukaribisha kwake.
Tunakushukuru muweza yote. Nasi tulikuja mbele zako ili tuje tusikie neno lako. Na wakati huu Bwana, naamini wewe unajua nafsi ya kila mmoja. E Mungu, hatuwezi Bwana utukumbushe maandiko yako, kwa sababu bila kumbusho Bwana hatuwezi. Hata ulipokuja Yesu Kristo, walikutaniwa wanaambiwa wewe utazaliwa, lakini walisahau. Ulivyosema kwa maandiko yametimia, wengi walishtuka Bwana. Nasi pia ni wanadamu. Najua neno hili lilishuka kwetu Bwana ili uwe msaada kwetu Mwokozi wetu. Tunaomba neno hili Bwana likae kwetu. Asante Mwokozi wangu. Muongeze mtumishi wako neno lingine, ili siku nyingine Bwana tulishe. Sisi ni kondoo tunayepaswa kupelekwa katika kula chakula. Asante Bwana wangu. Tunaamini Bwana utakwenda kumuongezea. Na msimamizi wako naamini Bwana ulikwenda kumtendea wema. Nasi tuliosikia neno Bwana, neno hili limekaa kwetu, tusilisahau Bwana. Asante Mwokozi wangu. Basi Bwana, najua katika nyumba yako kuna madhaifu. Hapa tulipo Bwana kuna madhaifu. Walio wako ni wagonjwa wa mwili na mioyo, kwende kuwatunza Kristo. Katika hospitali Kristo, kuna wengine wanahangaika huko, wanalalamika Bwana, tunajua wewe ndio dawa tosha. Maji wanayokunywa vidonge Bwana vitoke kwako Mwokozi. Tunaamini Bwana utatenda hivyo. Asante Bwana wetu. Basi ni muda wa kuondoka manyumbani. Tunapokwenda Bwana, najua tulitoka tuliacha usalama, na hivi tunarudi Bwana, wewe peke yako tutangulie Kristo, kwa sababu unapotangulia ni amani mbele yetu. Asante Mwokozi wangu, tunaamini utatenda hivyo Bwana. Asante Bwana wetu. Kuomba ni kwetu Kristo na kutenda ni kwako Mwokozi wetu. Asante Bwana, tunaomba hayo katika jina la Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu. Amen.